Nakukaribisha ndugu na dada katika kipindi chetu cha Storyline. Leo hiki kipindi kinakujia moja kwa moja kutoka Kerma. Kerma ni kama kilomita 17 kutoka town ya Nakuru, alafu ni kama kilomita 6-7 kutoka Njoro town. Nimetembea hapa kwa sababu ya ndugu ambaye Mungu amemtendea makubwa. Nilikuwa nimemuona hapa kitambo akitembea na fimbo, lakini nilikuwa nimesikia kwamba kuna wakati hata hakuwa anatoka kitandani. Lakini siku ya leo naona ana miguu minne na amekuwa akitembea katika hiki kijiji. Jana tulikutana barabarani na leo tumemkuta barabarani tukitoka kazini, na nikaona ni heri nimlete kwenu, alafu hata wewe ufurahie kujua kwamba Mungu ni mwaminifu. Ndugu Samuel, nasikia kwamba hapa ulizaliwa ni Kerma
Yes. Ni Kerma.
na wewe unaitwa Samuel Mwangi.
Naitwa Samuel Mwangi.
Ehe.
Yeah.
Nyumbani ni hapa.
Nyumbani ni hapa.
Ehe. Ulizaliwa mwaka gani?
Okay, nilizaliwa mwaka wa 1979 tarehe 4 mwezi wa 4. Yeah.
Ulizaliwa hapa ama?
Mwaka moja tu ni kuzaliwa alafu tukakuja hapa.
Oh, kwa hivyo ulizaliwa kwingine?
Nilizaliwa Nairobi.
Wewe ni mtu wa town?
Nilizaliwa mahali panaitwa Jerusalem.
Hiyo city kubwa hiyo. Naifahamu, ni karibu na Jericho huko.
Ah, exactly hapo.
Ehe. Na wewe ni mtoto wangapi katika hii familia?
Okay, mimi ni mtoto wa tano, maana tuko mapacha lakini mimi ni wa tano.
Oh, mko mapacha?
Tuko mapacha na msichana.
Na dada? Oh.
Na dada.
Okay.
Yeah.
Unajua kikwetu hatuhesabu mapacha. Tunasema ni mtoto mmoja.
Oh, exactly.
Hatusemi wako wawili.
Oh.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu wewe ni namba 5.
Na,
Hata mimi pale kwetu ni mimi namba 5.
oh, asante.
Wazazi walikuwa wanafanya kazi nyumbani?
Walikuwa wanafanya kazi Nairobi wote.
Nairobi.
Kuna wakati mamangu alikuwa mwalimu afanya kidogo, lakini mzee amekuwa tu Nairobi akifanya kazi. Yeah.
Kwa hivyo mkahamia hapa. Maisha yako ya hapa kwa hivyo uyafahamu sana, ulikuwa mtoto ukiingia.
Yeah.
Lakini ulipoingia ukaanza kusoma hapa.
Sasa nikaanza kusoma hapa nursery to standard 8.
Wewe kumbe ni mtu wa hii system ya jana.
Yeah, exactly. Yeah, imepita.
Ehe.
844.
Ehe.
Yeah.
Shule yako ilikuwa ni gani?
Primary hapa Kerma Primary School.
Hiyo iko karibu hapa tu.
Hapa tu next.
Aha.
Yeah.
Halafu ukaelekea wapi?
So baada ya kumaliza primary nikaelekea secondary upande wa na hapa Store Mbili ama Narok. Kuna ukielekea Ekwe, yeah, kuna shule inaitwa, in fact hapo Store Mbili kuna shule inaitwa Lamdik Secondary School.
Naifahamu hiyo store mbili.
Yeah.
Ilikuwa ni shule ya bweni.
Yeah, ni shule ya actually ya, ni boarding.
Kwa hivyo ulikuwa unaishi hapo, shule ikifungwa unarudi nyumbani.
Narudi hapa nyumbani. Yeah.
Na kutoka hapo?
Sasa kutoka hapo ndio nikakuja hapa nikakaa mwaka moja hapa. Although haikuisha mwaka moja kabisa, nikaenda Nairobi. Nikakaa kwa ndugu yangu kidogo upande ya Umoja tu mahali panaitwa Inako Estate huko. So kutoka hapo nikaenda college nikafanya computer. Nikafanya packages kadhaa. Introduction hivyo hivyo, MS Word, Access hivyo kuendelea hivyo, PageMaker zote hizo. Yeah.
Alafu
So from there sikukaa sana, nikaenda kazi.
ukapata kazi pale Nairobi.
Nikapata kazi pale Nairobi tu.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo ulifanya kazi hapo kwa muda mrefu.
Mari nilifanya kazi, nilifanya kama miaka 3 kwanza. By miaka 3. Sasa kukaa miaka 3 baadaye sasa ndio nikaacha kidogo kwa sababu ni ya hali tu ya kazi tu ikawa inapungua kidogo, mashida mashida hivi.
Yeah.
Ndio nikatoka huko.
Ukaelekea kwingine.
Nikaelekea kwingine.
Aha.
Yeah, nikaelekea kampuni nyingine inaitwa Kenya Wines Agencies.
Aha. Naifahamu ile Kwale.
Ya iko na iko ya Kwal, in fact Kwal. Kwal nimefanya Kwal miaka ngapi?
Ehe.
Kwal nimefanya kwa muda.
Aha.
Nilifanya Kwal lakini unajua wanatengeneza pombe sasa, lakini mimi nilikuwa upande wa beverages. Yeah.
Ulifurahia kufanya hapo?
Yeah, nilifurahia sana. Huko ni kuzuri, breakfast iko, lunch mnakula huko.
Oh.
Supper pia. So
Hivyo nyumbani kweli ulikuwa na masufuria ama ulikuwa umeshughulikiwa na kampuni mpaka sufuria hukununua?
Sio bado nilikuwa bado niko tu peke yangu tu.
Okay. Aha.
Yeah.
Wow. Okay.
Yeah.
Na hapo ulifanya kwa muda gani?
Miaka 3 pia.
Miaka 3.
Yeah, miaka 3. Yeah.
Wow. Na kutoka hapo ukaelekea wapi?
Sasa kutoka hapo nikawa sasa wakati wangu imefika nikaoa. Nikaoa dada kutoka Karatina. Tulijuania tu Nairobi. So nikamuoa.
Ulimpenda kwa nini?
Okay, tulisikizana tu maana niliona okay, ni Mkikuyu kama mimi, although sio ati kuwa Mkikuyu ati lazima, lakini tulielewana lugha, tukaona tunasikizana. So ikawa hivyo.
Na alikuwa msichana mzuri.
Ya, alikuwa tu msichana mzuri. Wa kanisa, juu hata mimi wakati huo nilikuwa kanisa.
Jana uliniambia kwamba mlifunga harusi.
Yeah, tulifunga harusi. Yeah.
Na mliishi naye kwa muda gani? Sababu najua kwa sasa hayupo.
Tuliishi na sasa kwa sasa hayupo, so tuliishi kama miaka 4.5 hivi. No, 5. 5.
Okay. Tunashukuru Mungu.
Asante.
Kwa hivyo hapa ndio nyumbani?
Hapa ndio nyumbani.
Aha.
Eh.
Hasa sasa wakati umeumia umekuwa ukishinda hapa kabisa.
Sasa nimekuwa nikishinda hapa mpaka wakati
Hapa ndio umekulia hii miaka yako yote.
Yeah.
Ila tu ulienda kufanya kazi. Okay. Na ni kama ni wewe tu mtoto uko nyumbani kwa sasa.
Kwa sasa ni mimi tu.
Okay.
Juu hao wengine sasa ni wakubwa wako, hata wako na jamii wako Nairobi huko.
Oho.
Eh.
Sasa ulikuwa umeniambia kwamba ulipata ajali. Hii ajali ilitokea wakati gani?
2021 19th, it was on a Monday. Yeah, 2021.
Ulikuwa unaenda kazini ama?
Yeah, nilikuwa naenda kazini. Yeah.
Asubuhi.
Asubuhi.
Wakati huo ndio ulikuwa bado unafanya Kwale ama ulikuwa umepata kampuni nyingine?
Wakati nilikuwa nimetoka kwa. Nilikuwa tu na biashara tu zangu tu, business tu za kuuza cosmetics.
Oh, ulikuwa umefungua biashara yako?
Nilikuwa kuna mahali tulikuwa tunaenda tunachukua cosmetics. Tunaenda tunauza. Yeah.
Yaani ulikuwa umeamua sasa kujifanyia.
Eh.
Unaweza kukumbuka ni nini kilitendeka? Ningependa tuketi hapa kidogo.
Exactly. Tunaweza keti tu hapo.
Kwa hivyo ukaamuka asubuhi kama kawaida?
Kama kawaida. Nikaamka kama kawaida kuelekea kazi kama wale wengine. Yeah.
Alafu
Sasa ndio kulikuwa ni hii wakati, kulikuwa na hii wakati wa hii corona. Ilikuwa ni wakati wa corona. So kulikuwa na ni wakati wa curfew. Ile curfew ya saa 1. So ilikuwa inafika kitu kama saa 12 magari zinaanza kwenda mwendo wa kasi sana. So mi ajali nilipata tuliamka na gari saa 11 ya mchana. Lakini brake ilikataa brake pale Ruai bypass ukienda Kamakis. Hapa tu bypass. So tulikuwa tu wawili. Tulikuwa tumeketi wawili hapo karibu na mlango, lakini driver alikuwa pale, rafiki yangu. So ndio gari kukataa brake, nikaona gari inaanguka. So mimi nikaona ni kama alikuwa ananishika, mimi sikutaka tu anishike, nikaruka nje. So kuruka nje ndio ikaniangukia miguu yote mbili, lakini mmoja palikuwa na bonde kidogo, so moja haikupatikana, haikushikwa, ile ingine ndio ililaliwa. So ikakuwa crushed na frame ya mlango ikakuwa crushed. Yeah.
Ile weight yote.
Wait, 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 wait.
Sababu gari imeanguka kwa upande.
Imeinama hivyo frame Exactly.
Na ulijua kwamba gari itaanguka hivyo kweli?
Ah,
Sababu ungetorokea hapo.
La, singetorokea hapo. Sikujua.
Alafu ikakuwaje sasa?
So from there Sasa hapo ndio niliona watu wanakuja, watu wengi wanakuja, wanajaribu kuinua kuinua, wengine wana sijui walitoa wapi jembe, wanajaribu kuchimba hapo ndio watoe mguu, lakini walipoinua, so kwenda kutoa mguu, wanaona sehemu moja wakienda kutoa juu ni karibu na joint, wanaenda kutoa sehemu ingine ni kama inabaki, so ilibidi washike polepole, lakini wakafaulu kunitoa. So sijui kuhusu hao wengine sana, juu mimi nilitoka hapo nikaenda nikapelekwa first aid hapo bypass, kuna mahali panaitwa Ruai, Ruai Family ni hospital. So hapo ndio nilienda kufanyiwa first aid. So kufika hapo, saa hizo sikuwa nasikia uchungu. So kufika hapo ndio nikaona daktari aliuliza ni kwani kumetendekaje, ndio kuenda kufika hapo sasa nilikuwa nifanyiwe first aid, maana waliona mguu ni mbaya. Bahati nilikuwa na simu, nikapigia ndugu yangu, nikamwambia, "Hey, nimeumia, nimeanguka na gari, nimevunjika, uko wapi?"
Yaani ulikuwa conscious kabisa.
Yeah, but ni kuongea naongea, lakini nasikia sikuwa nimeanza kusikia uchungu. Uko wapi? Oh, niko tu hapa Ruiru. In fact alikuwa tu Ruiru. Oh, ninakuja hapo bypass, ninakuja. Okay, sawa. So sasa hizo daktari wananishughulikia, wananiambia, "Na mko na watu wengine wenyu hapa ama ni nikamwambia, ah, ndugu yangu anakuja. So alipokuja hakuwa amenigusa mahali hata kidogo, walikuwa wanangojea tu akuje tu hivi. So alipokuja ndugu yangu kuniona hivi akasema, akaanza kutoa machozi. Alipoona hiyo damage yenye mguu imetendeka, akaona hii, this one is a major one.
Sababu najua ajali ikitendeka kwanza nguo inararuka, kiatu kinapotea.
Definitely. So hiyo mimi viatu zangu walikuwa wamenitoa, trouser hawakunitoa trouser, maana trouser ni kukata, walikata na makasi, socks wakakata na makasi, ndio waone vizuri hiyo injury iko aje.
Lakini damu ulikuwa umepoteza.
Damu sasa nilikuwa nimebleed na bleed damu mzito na uchungu sijaanza kusikia. So daktari akaanza kunifanyia first aid, nikafungwa vizuri, nikafungwa vizuri. So walikuwa wanataka nitengenezwe huku. Ndugu yangu alipoangalia akasema, hapana, hii mguu itatengenezwa huku. Hebu tueleze daktari, ni wapi mguu inaweza tengenezwa vizuri? Akasema Metropolitan iko hapo Buruburu. Ndugu yangu akasema Metropolitan, yeah, but those people na they are so expensive. Na Kenyatta hapana. Ndugu yangu akasema hapana, Kenyatta tukienda tunaweza chukua muda kabla ashughulikiwe, na unajua hii inaonekana ni emergency. So tutafanya aje? Ndio daktari akasema what about Kijabe? Hii my brother akasema, Kijabe hata ni mzuri. Sijui kama ni venye aliona iko karibu na huku kwetu Nakuru na niko Nairobi. So akasema Kijabe sawa. Akasema immediately sawa, wacha aende Kijabe. So mimi ya kwenda iko aje? Hiyo hospitali kumbe wako na ambulance. So ilibidi watupatie ambulance huko and we had also to pay. Hata siku hiyo ndio nilijua kumbe ambulance inakuwa expensive. So wakamalizana. Advantage ile pesa waliitisha, nashukuru Mungu sana siku hiyo ilikuwa bado Mungu ananipenda sana juu zile pesa waliitisha za kulipa ambulance, my brother had that money kwa simu yake. So alimtumia tu. Sasa hizo ni kitu saa 1. So tukatoka na ambulance emergency inapiga tu alarm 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 all the way, all the way Nairobi town. Tumetoka Nairobi town tumekuja ya Nairobi to Nakuru ndio tuingie Kijabe sasa. Tukafika kitu saa 4:30 hapo ya usiku. So kufika Kijabe sasa uchungu ilikuwa imeanza. Sasa hapo ndio nilianza kusikia uchungu vizuri, uchungu, uchungu, hata sikuwa nataka kutingisa. Although alikuwa amenifunga vizuri kwa ambulance vizuri, nimelala vizuri, wamefunga vizuri. So hata gari ingerusha hivi bump, ilikuwa tu uchungu kidogo. Sasa at least walikuwa wamenifunga vizuri. So nikafika Kijabe, ilikuwa emergency. So daktari akakuja akaniona immediately, nikapelekwa, nikaanza kupimwa, nikapimwa kichwa, kifua, kila mahali nikapimwa, akaona oh, hakuna mahali pengine umeguswa, so mahali tu umeguswa ni mguu. So kuanzia hapo si ndio nikakuwa admitted. But before nikuwa admitted, tulikuwa na challenge kidogo. Walisema you cannot be admitted kama hujatoa hizi pesa fulani. So walikuwa wanaitisha 180.
Thousand.
Yeah. So wakasema but unaweza toa 100 kwanza, itotoe baadaye. Hiyo ni saa hizo. Kama 100 ingepatikana saa hizo definitely singe admitiwa.
So simu hoi, my friends, watu wa marafiki hivi hivi, ikapatikana. Nikakuwa admitted. So admitted with 100 lakini left with 8. So nikakuwa admitted. So kuanzia hapo ndio sasa keshoye ndio nilianza kushughulikiwa. Juu huyo daktari alikuwa anishughulikie, alikuwa ng'ambo, Dr. Dhomba. Na yeye ndio Mungu ananipenda sana kwa sababu hiyo hospitali ya Kijabe, yeye kwa upande wa fracture kama hizi za vidonda ama mtu amevunjika, yeye anatambulika huko. Wako wengine wengi na ni wazuri, lakini anatambulika sana. Mungu ni wa ajabu, alikuja hiyo usiku. Yeye alikuja tu hiyo usiku, yani amemaliza shughuli zake, alikuwa US. Akakuja. Sasa ndio kesho yake sasa ndio nikaanza kushughulikiwa sasa. Sasa kuanzia hapo ndio nilianza safari ya kwenda theater hivyo hivyo.
Sasa ule usiku wa kwanza uko hospitali, mguu ndio huo. Sasa pesa zinatakikana kila sehemu. Hukuwa umejipanga kulala hospitali, ndoto zako za biashara ndizo hizo zimekatika. Ulifikiria nini?
Unajua wakati huo hata mimi hata wakati huo niseme okay, well, hata sikuwa naelewa mambo vile kunaenda sana, maana kichwa ilikuwa inaniuma, nasikia mguu imeganda iko mzito, lakini nilikuwa nimedunga dungo mashindano kadhaa.
Ya uchungu.
So daktari walikuwa wanajitayarisha sasa kuanza kushughulikia hii mguu, na ilikuwa ni haraka kwa sababu waliona nikidelay, ile sindano lilidungwa ilinisaidia sana, kwa sababu unajua ukivunjika namna hiyo na ukae sana inaweza leta shida. Hata kama tungechelewa sana tukuje the following day, ingekuwa imeanza kuwa na
Infection.
In fact infection. So ilikuwa walianza kuishughulikia haraka haraka. Ndio nikaanza sasa kwenda theater mara ya kwanza, walikuwa wanaita washout. So kuosha, maana palikuwa na kidonda. Ilipogongwa hapa pakawa na kidonda imeingiwa na uchafu ya mchanga. So hapo ndio walianza kuifanyia kitu inaitwa washout. Theater mara ya kwanza kuosha, theater mara ya pili kuosha. So nikaoshwa pia mara ya tatu, na saa hizo theater mara ya kwanza, ya pili na tatu, daktari alikuwa anasema si hatujui vile tunafanya. Sammy, we don't know what you are doing, but tuone kama tutapata njia, but we don't know what you are doing. Maana you have a very serious wound. Nikastuka. Nikasema yote si niko hospitali. Saa hizo dadangu alikuwa ananipigia simu ananiambia, "Hey, Sammy, usijali, hiyo hapo uko kwa mikono mizuri. Hiyo hospitali tunaitambua. Ni ya missionary, ni nzuri, ni kama ingine inakuwa huko upande wa Eldoret, sijui wanaitaka Tenwek." So wakatuambia huko uko kwa mikono mizuri.
Ndio iko Bomet hapo karibu.
We relax, wacha Mungu afanye kazi yake. Hivyo ndio waliniambia. So vita mara ya nne ndio daktari walisema at least wamesucceed kuosha hiyo kidonda na iko safi na haina infection, wametoa uchafu yote, lakini nitafanyiwa kitu inaitwa grafting. Na hiyo grafting ilibidi watoe sehemu, waguze sehemu fulani za mguu kama huko kwa mapaja, both legs na huku kando pale chini kama hapo unaona hapo
Walikuwa wanakata nyama?
wanatoa nyama ndio waweke pale kwa kidonda. Walikuwa wanaita plastic surgery. Yeah.
Kwa hivyo kidonda kilikuwa deep sana.
Ndipo unajua imechimbuka. Unajua walikuwa wanachimbua wakiosha, wanachimbua, wanachimbua, wanachimbua. Na unajua ni karibu na jitu, wanachimbua so. Lakini finally wakafaulu kunifanyia hiyo grafting.
Mifupa ilikuwa imekatika.
So unajua hapa nimekutana na daktari wa vidonda. Wanajiita surgeon. Nafikiri hao wana deal na vidonda na wakawa wana deal tu na nyama, vidonda, nyama hivyo. Na kuna wale wana deal na mifupa. Lakini wakati ananitengeza aliniambia, "Sammy, remember umevunjika mguu na kuna hii mfupa yako imekuwa damaged." So yeye aliniambia tukue theater the mara nne. So akanionyesha, akatoa hiyo mfupa akasema hii mfupa imevunjika. So huwezi tumia hii mfupa.
Ulikuwa unaiangalia hivi?
Akatoa akanionyesha Mfupa inakaa 15 centimeters. Hapa runa. Isi Sammy, unaona hii? Hii huwezi tumia. Hii is damaged, imeisha. So si tukutengeneze, tumalizane nayo upone kidonda, ndio utarudi uende uone daktari wa mafupa. Na hauwezi tengeneza mafupa kama hujapona kidonda.
Wow.
So huwezi fanyiwa bone grafting kama bado uko na kidonda hajapona. Hiyo mpaka ipone kabisa. Whereby ukikaa hapa tukuattend, utaenda nyumbani, ukipona ndio utakuja bone surgery. Maana huwezi guzwa mafupa, huwezi anza kushughulikiwa mafupa kama uko na kidonda mpaka upone kabisa. So kaniambia ukuwe tu na subira. But we thank God tumetoka ile sehemu hatari.
Ile ya kukuletea infection.
Na we have tried our best, we have rescued your leg. Hivyo ndio waliniambia. Nakumbuka hiyo story aliniambia.
Amen.
Dr. Thomba alikuwa ananiambia every morning anakuja. We thank God we have rescued your leg.
Amen.
Yeah.
Wow, sasa basi tutachukua break.
Asante.
Sikia matibabu ya kila aina. Una kidonda, una mfupa umevunjika hata ukatolewa ukaonyeshwa. Alafu hiyo anxiety mimi sijui kama naweza kuishi nayo. Hati nipone kidonda alafu nirudi mambo ya mifupa. Basi wacha tuchukue break, tukirudi. Huyu Sammy kweli ni miujiza ya Mungu sababu una mifupa na anatembea.
Asante.
Basi kunyweni maji, tuonane tu baada ya muda mfupi. Runinga ni ile ile Hope Channel Kenya. Haya basi, mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, na kukaribisha kwa awamu ya pili ya kipindi cha Storyline. Jina langu ni Catherine Nyamaino Ntita. Katika kipindi cha leo tumekutana na rafiki wetu ambaye katika awamu ya kwanza ametueleza jinsi alivyopata ajali akiwa anaelekea kazini na akajipata pale hospitali ya Kijabe na kidonda kikubwa na mifupa imevunjika, na kwa kifupi alifanyiwa upasuaji mara 10. Lakini Mungu ni mwaminifu sababu sasa anatembea, ingawa anatembea na fimbo, ananiambia kwamba maisha yamekuwa tofauti na vile yalivyokuwa mwaka wa 2021. Jina lake ni Sammy Mwangi. Sammy, sasa hivyo huyu daktari wa kidonda akang'ang'ana mpaka ukapona kidonda, ukarudi nyumbani.
Yes. Yeah. Nilirudi nyumbani nikiwa na aerial. Aerial ilikuwa ya kusupport mguu. Hapo imevunjika pale na kwa joint ya kusupport tu ndio ipone. So aerial
Aerial sasa ni kitu gani? Ni chuma ama ni nini?
ni chuma ambayo nitakuonesha kwa picha. Niko na hizo picha kwa simu. So nitakuonyesha kwa picha. So hilo ni ya kushikilia, aerial ni ya kushikilia tu kusupport hiyo mguu, na hata saa hizo huwezi kanyaga chini hata kidogo. Hiyo ni ya kusupport tu mguu hivi ndio ipone. Ikuwe tu supported na aerial. Huwezi kanyagisha mguu chini na aerial. Juu hiyo aerial kukaa nayo nilikaa nayo miezi 6. Inasumbua mtu sana kwanza usiku. Unajua ni refu hata huwezi funika. Ukifunika na blanketi inainua hivi unajua ni mrefu aerial. No wonder zinaitwa aerial, sijui, I don't know. So yeah, ni kama, I think ni kama aerial ya TV ndio unaona wanaita aerial.
Ni kama area ya TV.
So hiyo inasumbua mtu sana nayo kukaa nayo.
Sasa wanaiweka aje? Wanaiwekelea ndani ama?
So wana drill mguu. Wana drill mafupa, wana drill, wana drill, inaingishwa, wanaweka ingine hivi, wanafunga na screw. So inadriliwa kwa mafupa. Wana drill, wanaingisha, wanafunga, wanafunga aerial. Ina support mguu sasa ikiwa tight, mguu ipone ikiwa imeshikiliwa na hiyo aerial.
Ukarudi hapa nyumbani.
So nikarudi hapa nyumbani. Nikarudi hapa nyumbani, nikarudi hapa nyumbani miezi 5 nikiwa na miezi 6 nikiwa nayo. Lakini sina mafupa, kumbuka sina mafupa. Yeah, ni kidonda tu inapona.
Ilikuwaje? Ilikuwa ni uchungu sana?
Kwa sababu kukaa na hiyo aerial ndio ilikuwa sasa ni uchungu. Baridi hapana, joto hapana. Inasumbua. So unatumia painkillers, dawa za uchungu. Alafu Sawa.
Lakini sasa haya maisha ya kila siku ulikuwa una manage kivipi?
Sasa hapo ndio inakuwa wakati mgumu sana, kwa sababu ni sawa, unajua uko na uchungu, huwezi enda mahali, unakuwa tu ni kwa kitanda, mara mingi kwa kitanda. Hata hakuna kutoka kidogo tu, hata sio nje. Sikuwa natoka nje sana. Hata jua, kuna wakati nikaa pia kuona jua. Juu yangu ilikuwa sikuwa nataka itingizwe hata kidogo.
Ukiekelea hivi ni hivyo.
So nilikuwa nimeambiwa na daktari, wewe ukienda nyumbani uchunge hiyo mguu. Na kila wakati huwe una elevate hiyo mguu. Unaiweka namna hii. Kwa sababu ukifanya hivi itaanza kufura.
Hizo chuma ulikuwa unafanya, unasema ati ulikuwa una adjust.
Before tufike kwa area ya kuadjust, hapa tu niko na area.
Umelala tu nayo.
Hii ni ya kusupport mguu. Ile ya kuadjust hiyo ni baadaye, baada ya hii kidonda kupona, wakati nitaenda kutengenezwa sasa mfupa. Wajue sasa vile wewe hauna mfupa tu, utapataje mfupa? Ama tutaweka nini? Tutaweka chuma, tutafanyaje? Sasa hapo ndio tutaanza ile chuma ya Exofix ya kuadjust with a spanner, two spanners, you adjust 90 degrees after 6 hours for 2 months.
Ulikuwa unajifanyia hiyo.
Hiyo daktari alinionyesha kujifanyia, nilikuwa najifanyia hapa nyumbani.
Na bado ulikuwa na vile vidonda pale walikuwa wamekata nyama.
Na unajua hiyo vidonda sasa zimepona pona, no sio kabisa, no zimepona. So hii Exofix sasa hii ni baada ya miezi 6 ndio nilirudi sasa kufanyiwa bone surgery. Sasa hapo ndio nilikuta daktari wa mifupa. Sasa ni watu tofauti, daktari wa nyama na ngozi, maana pia nilifanyiwa skin grafting, nilifanyiwa mambo mingi, skin grafting, hiyo ya kidonda pia. So hapa nikakuta daktari mwingine sasa wa mafupa. Nasikia wanawaita sijui orthopedics.
Yeah, orthopedics.
Yeah.
Sasa Sammy, wewe ni Mkristo, alafu umepitia hizi changamoto hivi, na mke wako walikuwa wapi wakati huo?
So nilipoumia, nilipopata ajali, nilikaa kwa muda miezi 3 bila kusikia simu, bila kusikia hata akiuliza kuliendaje. The third month ndio alituma message. Niliona message akauliza, kwani kuliendaje? Nikarespond nikamwambia, tulipata accident, tulianguka na gari. Hivyo ndio nilituma message. From there sijaisi.
Lakini hamkuwa mmekosana hata.
Hatukuwa tumekosana. Ni ile tu, yani ile tu kidogo kidogo tu ya ile challenges kidogo tu ya kwa nyumba ya.
Kawaida ya ndoa. Hivyo hakutokea hata hospitali. Hujawahi kumuona tangu siku ile utoke nyumbani kwenda kazini na kupata ajali.
Sijawahi muona hivi.
Oho, ulikuja kusikia kwamba alihama.
Sijawahi muona. Alihama, nikasikia sijui ameenda Meru.
Aha.
Nilisikia kitu kama hiyo.
Hata vyombo vyako vya nyumbani alifanya aje sasa?
Sasa yeye walikuja na ndugu yake.
Aha.
I remember very well, walikuja na ndugu yake na sijui hiyo mambo walikuwa wametoa kwao ama wapi. Wakakuja na gari, wakachukua vitu. Wakachukua vitu, wakachukua vitu, lakini zangu hawakugusa, nguo hawakugusa. Lakini hizo vitu zote walibeba zote. TV, microwave, fridge, sofa sets, mattresses, masufuria zina zote, hata hizi zingine za pressure, gas both, ile gas ndogo kubwa, hii jiko ya M gas. Yeah. Sijui walipeleka kwao ama walipeleka wapi. Sasa hiyo sifuatiliagi hiyo.
Mimi huwezi kujua. Lakini ni nini hasa kiliendelea sasa katika mawazo yako? Uliona kama Mungu bado alikuwa anakujali ama ulimwona aje?
Mimi nilisumbuka sana. Hata isipokuwa ni encouragement kwa my friends na wahubiri walikuwa wanakuja kututembelea hospitali wanatuhubiria. Nilikuwa nashindwa ni kulaaniwa, nimelaaniwa, hii laana imetoka kwetu ama kwa kina bibi ama ni kitu ya mtu nilikula ama ai, nilisumbuka mpaka nikasema, ai Mungu. Ai, hata kama si, ikabidi tu nikubali. Nikubali tu. Na unajua saa zingine nilikuwa nakaa naangalia mno, ai, yani ni mguu yangu iko hivi. Wakati huo sana nikiangalia, ai, itairudi kweli? Mpaka saa zingine mtu akinitembelea namuuliza, ai, na mguu yangu itakuja. Yaani mimi kuwa na imani it will be okay. So nifikiri ni kitu itakaa tu muda tu miezi kadhaa ikuwe tu sawa. Ama mwaka hivi ama less than a year. So nilikuwa na hiyo challenges, usumbufu kwa akili.
Tena hii kitu huwa inasumbua mtu psychologically sana. Akili inasumbua akili sana. Hizo chuma zinasumbua akili sana. Ukiwekwa tu hiyo chuma either ile magani, iwe inasumbua akili sana. Hata saa zingine huwezi concentrate sana juu pain. Hiyo pain inafanya huwezi mambo zingine huwezi, ina affect mtu. Psychologically ina affect mtu. Mpaka siku ile tena itatolewa. Ndio unasikia tu kitu imetoka kwa akili.
Sababu una uhakika vile kutaendelea hapo mbele.
Yeah.
Na sasa kukaa hapa nyumbani, nani alikuwa anakusaidia?
So nilipokuja hapa niko na ndugu yangu tu hapa. Huku kunaitwa Kerma na Nakuru town iko hapa. So kuna ndugu yangu anaishi tu hapa Kiamunyi. So yeye hukuja mara mob huku. Kuja mara nyingi, hata juzi alikuwa hapa. Yeye hukuja mara nyingi. Sasa hata simu nampigia simu anakuja. So at the moment yeye ndiye alikuwa ananifanyia dressing. Dressing ya huku mapaja, huku kando, miguu vidonda. Dressing hizo za daktari alikuwa anaziita pin site. Alikuwa anasema inaitwa pin site. Yaani wewe unafanya hiyo pin site care. Unaosha tu mahali hizo waya zimedunga hivi, mahali chuma imedunga, unafanya dressing kila siku. Juu usipoosha inaweza ingisha infection. So yeye ndiye alikuwa anakuja ananifanyia, akanifanyia kwa muda kama miezi 2 hivi. Nikaanza sasa mimi mwenyewe kujifanyia dressing, but hiyo ilikuwa ni everyday.
Every day. Sasa walitoa wapi mfupa wakaongeza?
Sasa upande wa mafupa, na ujue wakati huu, kabla nianze kuelezea vile mafupa sasa ilipatikana, wakati huo hata nakaa na area, kumbe mafupa tu ina grow. Ina grow kidogo kidogo. So baadaye nikienda kufanyiwa bone grafting, ilikuwa 8 cm sasa. Imetoka all the way from 15.
Amen.
Imegrow. So hiyo kitu ilinisaidia sana kwa sababu nilifurahi sana wakati daktari aliniambia at least Sammy, ile kitu inakuokolea sana. Sasa daktari wa mafupa. Ni ati wewe bado uko na capacity ya kukuza mfupa. So vile walifanya, niliwekwa chuma. Nikawekwa chuma ambayo ilikuwa inaitwa Exofix. Acha nitoe kidogo ndio uone. Exofix. Ilikuwa ni rings, round rings, ring moja, ring mbili, ring moja, ring mbili, ring tatu, ring nne. Hapa zilikuwa mbili karibu, zimekaribiana juu ni karibu na joint. Na ingine hapa na ingine hapa. So hiyo ndio nilikuwa nafanya kitu inaitwa adjusting. Natumia screw, nilikuwa nafungua hapa. Nafungua naweka 90 degrees pana, nilipewa na daktari spana mbili alinionyesha. Na screw naiweka, nafungua hiyo bolt 90 degrees na hapa tena 90 degrees. So wakati ninafanya hivyo, kumbuka daktari hapa alivunja hapa. Hapa alivunja, mimi nimevunjika huku. Hapa ndio nilikuwa bone was crushed here, ikavunjika ikatoka hiyo kiasi. So akavunja hapa. Ndio ni screw hii ring ina push mafupa. So aim ya daktari ilikuwa to lengthen the bone ndio icover hii distance whereby alimanage. So remember wakati ring na screw inasonga na nyama, mafupa, hizo tissues inasonga na so ilikuwa inararua, inararua ikienda inararua, inararua. Kumbuka hapa ilikuwa inaacha space. So hapa ndio daktari alisema alikuwa na concentrate na hapa sana, aone kama kuna kitu ita happen hapa, kuna mafupa ingine ita grow ndio icover hii distance yenye imeenda. Na I thank God maana iliweza kukua na ikashikana hapa without any grafting. Ikashikana tu yenyewe. So hapa baadaye kwa muda hiyo kusukuru miezi 2 mfupa ikakua ikashikana hapa. So iliposhikana, kumbuka hii mguu angeweka chuma. Hii mguu ingewekwa chuma kwa sababu ni karibu na joint. So hakuna vile ingewekwa chuma juu ni karibu na joint. So nilikuwa na bahati sana kwa sababu aliposema niko na capacity ya kukuza mifupa. Juu kama mifupa yangu ingekuwa bado haikui, so walikuwa wanasema wataamputate mguu. So hiyo mambo ilikuwa ndio hii. Sasa hizo ndio challenges nilikuwa napitia sana. Na nilikuwa naona wengine tuko nao hospitali, unaona mtu amekatwa mkono, amekatwa mguu. So niliona mambo mengi sana hospitali. So hii mfupa ilipokutana hapa, na nilikuwa naenda x-ray napigwa picha, wanaona vile inaendelea.
So ilipokutana pale huwa inakutana ikuwa very sharp. So nilirudi theater, hiyo saa ni mara ya mwisho no, mara ya tisa theater. Mara ya tisa ndio wafanye grafting hapo, ndio juu mafupa imekutana, lakini imekutana ikiwa sharp. Ndio nirudi ndani, nirudi theater, waka grind hapo, waka grind ndio ilaliane vizuri. So ilipolaliana hivi pale chini hapo katikati huwa wanaweka wanafanya grafting. So wanakuja hapa kwa mguu the same same like hapa hapa. Wanatoa ka ligament. Hapa kuna ligament, soft soft bone iko hapa. So wanatoa kidogo, wanakata, wanasiaga. Inawekwa katikati.
Yaani kama buluu.
Yeah, exactly. So inawekwa katikati, then you adjust that nini, you screw again for another 7 days. Sasa hiyo ni kuifinya kabisa, kuifinya kabisa. Sasa daktari hapo anawacha mguu, anasema sasa tuache mguu sasa ipone. But sasa nilikuwa nimepatiwa muda ya kwenda clinic, ndio naambiwa sasa now you can step down. Without stepping down, nilikuwa nimeambiwa hata nilikuwa na ile chuma, hii chuma ya round naweza step.
Lakini uoga.
No, daktari alikuwa ananiambia you can step even when you are having this exofix. So nilikuwa najaribu ai hapa, hata sikuwa nataka itingizwe. So nilipokuja hapa, so baada ya kumaliza hiyo tena niko na complete bone from here there. So nikaachia kazi ya kufanya mazoezi kila siku, at least kukanyagisha mguu chini, kuweka uzito pole pole, kuweka uzito pole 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 pole.
Sasa unapoangalia, unaona maisha yamebadilika kivipi kwako?
Unajua sasa nilikuwa sasa najifanyia kazi, niko na marafiki tunakutana tunaongea, najipatia mapato yangu, nikitaka kwenda mahali naenda bila wasiwasi, hata kama ni mkutano mahali naenda tu haraka haraka. Kisa nilipoanza hii mambo ya kutembea na hizi, hata kama ni mkutano ninaona inachukua muda, kama ni huku, kama ni meeting inaenda mahali inachukua muda, kama ni mtu nataka kuona inachukua muda, juu ni pole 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 pole. So maisha nikawa nimebadilika kidogo, but ilibidi nikubali. Nikubali tu because kuna zingine zinakuwa worse than this. So nikabidi nijikubali na nikubali. Ili happen. Yeah.
Hivyo tuseme kuanzia mwaka wa hiyo 2001 ukitoka hospitali umekuwa nyumbani. Na sasa ile bili ya hospitali ilikuja ikakuwaje?
Sasa upande wa bill sasa ilikuwa challenge kwa sababu bill ilikuwa inaenda Kijabe, bill ilikuwa inaenda sana sana mpaka tunashindwa how, lakini ilibidi tu accept mahali ilipofika 1.4 tukatafuta tu yetu kama familia. So hiyo ingine tukafanya fundraising. Tukafanya fundraising hapa, tukaita marafiki huku, majirani na pia tukafanya Nairobi, ndio tukamanage hiyo bill. Ya, tukashukuru Mungu maana we succeeded.
Amen. Sasa najua mambo kama haya yanakuwa ya mshangao. Halafu pia yani yanakufanya ni kama maisha inakuwa very uncertain.
Yeah.
Hasa mambo ya kazi yanakuwa ni challenge, mambo ya kifamilia pia ni challenge. Lakini ni nini kimekuwa kikikupa motisha? Yani unaendelea tu, umejiaccept, ni nini hasa?
Okay. Ile kitu imekuwa niki encourage sana ni juu sana niko na wazazi hapa. Kama ni chakula sina shida juu wananipikia. Lakini vitu kama kujioshea nguo, mimi kuoga, hiyo yote najifanyia tu, hiyo najifanyia. So at least huku tena, huku environment ni quiet sana. Naweza enda mazoezi vile nataka, lakini kama ningekaa Nairobi, of which ningekaa, lakini tukaona gharama iko juu sana juu kutoka Nairobi nikuje clinic hapa Kijabe, si kama kutoka hapa nikienda Kijabe. So huku ikawa environment yako nikasikia inani encourage, inafanya niwe na motisha kukaa huku, kwa sababu pia kama ni mazoezi huku naenda bila kusumbuliwa na kitu, lakini Nairobi makelele, magari, hizi mabodaboda, watu, so inaweza kuniletea shida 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 kulingana pengine na kwenye nakaa. So nashukuru Mungu juu huku kwetu juu kumetulia. Yeah.
Kumetulia kweli. Na sasa Mungu huyu, unaona kama bado anakupenda?
Sana sana sana, because ananimalizia uchungu pole pole, na tena niko na progress, sio vile nilikuwa 2021.
Yeah, okay, inaweza kuwa maybe mambo zingine zilisimama kabisa, but kuna progress sana sana juu mguu yani ina progress.
Amen.
Naweza sema hata nimepona juu naweza toka hapa nitumwe duka, bora niwe duka pengine na kabagi niweke nyuma niende. So Mungu ananipenda bado.
Amen.
Yeah.
Sasa pengine Sammy, kuna mtu anapitia changamoto, inaweza kuwa tofauti na yako, lakini mtu anaweza kukata tamaa. Wewe umepitia, kulingana na mimi, changamoto kubwa sana. Ni nini kimekufanya ukawa hivi? Umesema ni kuwa na matumaini na kuwa na watu ambao wanakupenda, lakini mtu kama huyu afanye nini? Utamuencourage kivipi?
Kitu ya kwanza ni kitu kama ikitendeka kwako ama kwa rafiki yako ama kwa dadako ama ndugu yako. Kitu ya kwanza ni umwambie kwanza accept imetendeka. Nimevunjika mguu, nimevunjika mkono. Wengine wanavunjika mgongo na wanatengenezwa, lakini unakubali imetendeka. Lakini juu imetendeka, sasa nitafanya aje? Nitakaa tu hivyo juu imetendeka, nikae tu namna hiyo? Wewe ni ukubali na uwe na kitu inaitwa bidii. Juu hii mambo sana sana ikihappen inataka mtu unakuwa na bidii sana sana ya kufanya mazoezi. Kama mimi siwezi, kama sio mazoezi singekuwa hivi. Wengine wanaambia wafanye mazoezi lakini wanafifia tu. So unajikuta hiyo huwezi pona. Huwezi pona, ukipona unapona tu kama iko tu hivyo haiwezi kusaidia. So ni ukubali imetendeka kwako na usonge mbele. Uchukue hatua nyingine ya kusonga mbele na pia kuamini Mungu na kuongea na watu pia. Unajua the more hata mimi nikitoka saa hizi naenda mazoezi, naongea na watu, naongea na watu. Ukipatana na mtu mnaongea tu. Hiyo nayo inasaidia mtu sana. Siku inaisha ikiwa mzuri na tena unasikia hata mwingine anakuelekeza, "You'll be okay, I had my friend alikuwa hivyo na alipona." Mwingine hata alikuwa ananiambia ndugu ni uncle yake alikuwa worse than this. Na leo hii alipona hata anaendesha gari. So pia kuongea na watu. Lakini ukikaa tu peke yako ati ilitendeka unajihurumia sana, then things mambo inaweza kuharibikia zaidi. Inaweza kuharibikia zaidi. Ama uone ni kama haupendwi. Yeah.
Na sasa matarajio yako kwa siku za usoni ni kama gani?
Well, okay, well, at least unajua sasa huku kwetu sisi ni watu wa wakulima. So farming hiyo tu ndio sana sana in future, hata kama ni tarudia tu makazi zangu, lakini at least farming ni nzuri huku niwe na farming. Mahindi, maharagwe, ngano tulikuwa tunapanda sana, lakini kama siku hizi sana sana huku watu ni kama wameendea sana upande wa mahindi, lakini farming.
Una hiyo imani?
Maana shamba iko.
Utakuwa mkulima, utavaa hata gumboot.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Amen. Na mambo ya kifamilia pia unatarajia mazuri.
Gumboot. Na pia mambo ya familia hiyo naamini Mungu, God will restore.
God will restore.
Whatever iliibiwa na shetani ama whatever lost, God will restore. So juu siwezi sasa linganisha vitu na mwili yangu. So ni concentrate sana sana na maisha yangu, and then vitu God will restore.
Amen.
Hiyo nina imani he will.
He will.
Yeah.
Is faithful. Basi mtazamaji, umesikia Mungu atarudisha vyote ambavyo shetani ameiba. Tumekuwa tukizungumza na ndugu Samuel Mwangi ambaye amepitia mengi kweli. Maisha yalibadilika kuanzia mwaka wa 2021. Siku ya kawaida tu akielekea kazini, alafu shetani akapitia kwa ajali, na hivyo hivyo changamoto zikakuwa nyingi, akampoteza mke wake, akaenda kwao tu, si ati alikufa. Alafu pia sasa vile hafanyi kazi, vile vidonda na kuongezewa mifupa na mambo mengi, lakini anasema kwamba Mungu hurudisha vyote ambavyo shetani ameiba. Basi hapo ndio tutafikia mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Naamini umebarikiwa. Huyo ndugu ako hapa nyumbani, naamini pengine umeguswa ukasema, ninawezaje kumsaidia? Kawaida Tunakuwekea namba yetu ya simu hapa chini kwa runinga, ikiwa ungependa kumsaidia kwa njia yoyote, hata kumzungumzia na kumtia motisha, basi tupigie. Kuanzia hapo sasa, sisi ndio tutakupa nambari yake ya simu. Na hata ukitaka kumtembelea hapa kijijini Kerima, na kukaribisha, hata mimi naweza kukupeleka huko. Basi mpaka siku nyingine, Mungu akubariki.